Niko na furaha mimi. Nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo. Hii ni choo. Hii ni choo.
Sai kama kuna mtu ako kwa shida ni Pastor Kanyari. Kanyari amekataliwa na watoto wake kabisa. And mahali imefika, it's obvious watoto wa Kanyari hawampendi and they will never love him. Kanyari atazidi kupigania watoto wenye hawampendi na hawawezi mpenda. Probably according to venye mama yao aliwaambia alitreatiwa na baba yao, because you know ni wakubwa, so lazima alitaka kujua kwa nini uliachana na baba. Probably mama yao aliwaanguzia kitu all ni venye anashindanga akipayuka payuka kwa mitandao and exposing siri za mama yake ama venye Kanyari anashindanga akiongea. Saa hii Kanyari ako kotini akipigania watoto, anapewa custody, watoto wanamkataa. Imefika mahali hadi Tash akasema wacha watoto wakuje kotini wajiamulie wanataka kuishi na nani. Watoto wenyewe bado hajafika kotini, okay? Kanyari on the other side ako very worried, stressed. Oti oh, nani anaweza kubaliwa kuwa na watoto si wake, sijui nini sijui nini. Sasa watoto wenyewe wako huko wana celebrate birthday na Tash. Eh? Imagine Sky akiimbia Tash happy birthday, eh? Akimwita cute birthday boy. On the other hand, Kanyari ako stressed. Guys, I have learned that love is not something you can fight for. Love is not something you can get na kifua. Love is not something unaweza ng'ang'ana ng'ang'ana na upate. Love is something yenye kuja automatically. Whether ni mzazi, whether ni nani, love haijui damu. Love hukuja automatic. Kanyari yes amekuwa akiprovide but he failed as a father in one way or the other. Mnakumbuka venye alikuwa anashinda ati yo akisema ati yo Betty alimwacha juu alimwaga haraka sijui nini nini. Hizo ni vitu enough za kufanya mtoto wa kisichana akuchukie wewe kama babake. Dani was young, still young, probably ajui hizo vitu but Sky knows why hataki kuishi na Kanyari. So I think mahali imefika tu hao watoto waache kufosiwa. Let these kids stay mahali wanataka. Wenye wanasema oh sijui Sky atakatiwa na Tash sijui wataoana, let it be whatever it will be. It's obvious hawa watoto hawataki Kanyari. Oh, amewalipia fees, anawapea shopping sijui nini, hawamtaki. Na Kanyari mwenyewe asomangi lessons. Instead of anyamaze, bado Kanyari ako very busy kupayuka kwa mitandao. I agree watoto wanaweza kuwa wako manipulated kama venye waliambiwa nyumba watasacrifice. Maybe they might be manipulated that hata Kanyari ni aliua mama yao spiritually, but again Kanyari anafaa advisiwe anyamaze kwa mtandao. This man anapayuka sana. Kanyari anapayuka sana kwa mitandao kuongea vitu zingine hata someone will wonder if Kanyari ako na akili. Kuna vitu zenye hawa watoto wa Kanyari hawafai kujulia kwa mitandao, ati how Kanyari met with Betty Bayo. Imagine hizo vitu watoto hawafai kujulia kwa mitandao. Hizo ni vitu zenye watoto hukaa chini wanauliza mzazi, "Baba, how did you meet mom?" You give your kids story. But si kupayuka kwa mitandao watoto waone mama yao alikuwa very cheap woman, ati juu alikuwa stranded kwa mfua na akaamua kukuja kwako and that's how you married her. No. Kanyari anakosea. At some point I was supporting this Kanyari, but now vitu anaongea hazi make sense hata kidogo. Kanyari anatumia kifua ati yo nani mwenye kukubaliwa kukaa na watoto si wake. In this life, love has nothing to do with blood. And if court it approve that Tash is a good father to them, trust you me, Kanyari atapoteza hawa watoto for good na ni wake biologically, but he will lose them. Kanyari tu afocus kwingine. Already ashaharibu CV yake kwa watoto wa Betty Bayo, ashaharibu CV yake, yani amejaribia sana kwa hawa watoto. And again akisha meet hawa watoto kuna wenye anashindaka akinguzanguza Sky ina way that huyu mtoto hapendi. Ananguzanguzanga Sky venye huyu mtoto hapendi. So probably that is the other reason. Venye anashinda akispank spank matako ya kina Kawira kwa TikTok. Kama anaonanga anaweza fanya hiyo na Sky because the way anamguzanga huyu mtoto hapendangi na anakaanga uncomfortable. And then akiwa na huyu mtoto watu wa Kanyari wana recordingi Sky anytime even when she's not ready. How many videos have we seen of Sky being recorded wakati hataki? Hadi anajifunika and people will say, oh, huyu mtoto ni rude sijui nini. She's not rude. She's a teenager growing, anahitaji privacy. She has a right to say no Kama hataki kamera during that moment, hataki. But Kanyari ako na wafuasi wake, kina sijui nani pale, masekretari wake na kadhalika, who keeps on recording these kids when they are not ready and when they don't want to be recorded. And probably that is the other reason hawampendi. They don't feel safe wakati wako na Kanyari. On the other hand, Tash is not recording them. In fact, watoto ndo wana recording Tash. Cute birthday boy. Eh? Cute birthday boy. So Kanyari hapa ajipange, ashapoteza watoto. Tabia zake zimempusha away from the kids na zinaendelea kumpusha away from the kids because he will never learn or read the handwriting written in big words pale kwa wall. Kanyari will never learn. Unaandikiwa handwriting on the wall but you cannot read. Sky hapendi venye unapayuka. Imagine you guys, hata mimi saa hii mtu aongelee mamangu vibaya, I will not love that person, whether is my father, my whatever. Mtu ameongelea mamangu vibaya, automatically that person becomes my enemy, and that is Sky. That is many daughters outside here. It's not only Sky. Wasichana wengi wako hivyo. Wasichana wengi wako hivyo. Nyinyi wenye mnani watch, you can say that. You know that. Daughters wengi tuko hivyo. Once you talk bad about our parents, our mothers, we are done. Done for good. Because my mother's enemy is also my enemy. So Kanyari should jaribu jaribu asip maneno anaongea, chunga chunga maneno anaongea. Anapusha watoto away from him and he will lose them forever. Sky already ni brand na pesa anapata zinaweza msomesha. Moreover, these kids are getting support from the government. You know that, guys, right? These kids are getting support from the government, and if it continues, they might as well withdraw the support they want from their dad, and they will get it from the government na wataendelea na shule and life will continue. Now, very soon they will grow up and become grown-ups. They will not need anybody to depend on. So Kanyari aache kuona ni kama pesa is the only thing. Every time at you know, sijui nimefanya shopping ya 200,000, ya elfu ngapi. Kanyari should stop. That one is not even helping. Rather anapoteza watoto wake. Na hawa watoto watampenda. Imagine wanachukia Kanyari, you guys. I've never seen mtoto anachukia babake kama hawa watoto wa Kanyari venye wanamchukia. Atapigania, atapoteza pesa, but the fact will remain that watoto wake hawampendi, wanamchukia na hawatawahi mpenda juu anashindanga akipayuka. These kids wanakuanga 100% sure our secrets are not safe with Baba Kanyari. They are very sure. Sky ako sure kabisa, if I tell Baba something, that thing is not safe. Baba will go outside there and preach about whatever I told him. Mnakumbuka Kanyari akisema ati Sky alikuwa anamforce ajipake mafuta. Probably it was a like father daughter joke, but Kanyari took it so too serious na akapeleka kwa church, kwa madhabahu kupreach about it. So this man will never get love from watoto wake. Watampenda from far, ile ya kupretend, but deep down there is no connection there. Love is not something you can buy with money, you guys. Yeah? Love is not something you can buy with money at all, guys.